Kwa jina naitwa Faridi Saidi Al-Husaibi, ni mkurugenzi wa shule za Istiqama Bukoba, pia ni katibu wa taasisi ya Istiqama mkoa wa Kagera. Kama mnavyojua, siku ya Ijumaa lilitokea janga la moto shuleni kwetu, likaweza kuteketeza jengo moja la bweni la watoto wa primary. Sasa baada ya kupata taarifa hizo tuliweza kushughulikia, walikuja wakauzima moto ule, haukuleta athari kubwa kama inavyosemekana mjini. Sasa nia ya kukuiteni hapa ni kwamba siku hiyo hiyo majira ya saa 2 tulikuwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba mjini, tulikuwa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Byabato mbunge, tulikuwa na mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba na viongozi waandamizi wengine ambao waliandamana na mkuu wa wilaya. Pale nilitoa pole kwa watoto na wazazi walikuwepo, nikatoa pole kwa wazazi, lakini nikatamka haya yafuatayo. Naomba nisikilize kwa makini, kwamba hakuna mzazi ambaye tutamwambia anunue kitu chochote kwa ajili ya mwanaye, na kila anachostahiki kuwa nacho mwanafunzi kwenye bweni, hii ni dhima yetu sisi kama taasisi ya Istiqama. Nilizungumza pale serikali ya wilaya ikiwepo kwamba shule kama shule ndio tabeba hilo jukumu la kununua vitu hivyo. Mbele yenu nyinyi mmeona vitu vimeshushwa hapa, tumenunua, hatujaazima. Taasisi ya Istiqama ni kubwa, sio Bukoba tu, kila mkoa kuna shule za Istiqama. Na lile jengo lililoteketea pale tunalishusha lote, sisi hatuwezi kusema tunalikarabati, hapana. Nyinyi mashahidi mtaona, tutalishusha na tutatengeneza jingine. Mwenyezi Mungu anaweza akakunyang'anya hiki akakupa bora zaidi. Watu wengi sasa hivi washatupigia simu wanataka kutupa msaada wa kutujengea. Sasa niwaambie ndugu wazazi ambao mnanisikiliza na ndugu wananchi kwamba shule ya Istiqama haitamchaji mzazi yeyote, si shuka, si yeboyebo, hata soksi. Mmeona ziko pale. Uniform zimeanza kushonwa tangu Jumamosi. Janga limetokea Ijumaa. Jumamosi tayari tushaleta hapa Majora. Mmeona nyinyi mashahidi, mmekuta mafundi wako pale wanashona uniform. Nimeyasema haya kwa sababu nishasikia maneno mtaani kwamba tunaambiwa sijui wazazi walipe sijui 100,000 sijui. Mzazi nisikize, ninayezungumza mimi mkurugenzi wa shule za Istiqama. Itokee mwalimu, itokee sijui nani anakuambia unatakiwa ulipe senti kadhaa. Jamani, mnanifahamu, namba za simu zipo, nipigie. Hakuna mtoto aliyepata madhara na wanapata huduma zote zinazostahiki. Hata kama mtoto kaunguliwa peanut ama sijui ameunguliwa na tomato, tutanunua sisi. Tuna watoto 178 wanasoma bure. Hili watu wengi hawajui. Tunachukua kwenye vituo vya watoto yatima, watoto wa wazazi wao wasiojiweza, wanasoma hapa bure, anapewa mpaka uniform bure.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.